Jimmy alinifuata nikiwa Dar es Salaam ofisini kwangu Masaki, akaniambia nataka kufanya kazi na wewe. Nikamwambia Jimmy, wewe ni mzoefu sana, kwa nini unataka kufanya na media ambayo iko based in Mwanza na sio hizi zilizoko Dar es Salaam? Akasema mimi nataka kuanzisha makao au kusettle Mwanza, lakini pia nimejifunza mambo mengi sana, nina experience, ningependa kushare na vijana wanaochipukia kwenye media industry. Hayo maneno yalinigusa sana kwa sababu culture au historia ya Jembe FM ni redio ya vijana, watangazaji ni vijana tangu tunaanza, na tunaangalia talent zaidi. Lakini kadiri redio imezidi kukua, tumekuwa pia tukiangalia professionalism. Kwa hiyo nikaona kwamba amenigusa na tukakubaliana, akaja kufanya kazi. Tangu Jimmy amekanyaga Jembe FM, life at Jembe FM changed. Kila kitu kilibadilika. Aliweka ari mpya, aliwasaidia vijana wadogo kuongeza confidence. Nadhani mmemsikia akiongea na mwenzake Florencia kwenye kipindi, jinsi anavyo interact na wenzake, structuring ya vipindi, na alikuwa pia akimsaidia sana mkuu wa vipindi pamoja na meneja wetu Freddy. Kwa hiyo siku zote amekuwa ni kiongozi, kiongozi ambaye kiukweli alikuwa ni mtu wa utani. Hata mimi mwenyewe alikuwa ananitania sana, na hata wakati mwingine asiponisikia au kuniona mara nyingi, labda kuja Mwanza, anaweza akanitext kuniambia, boss, umetutelekeza, mbona huji huku Mwanza? Mara nyingi sana. Hata recently aliniandikia message kuniambia, kuniuliza kwamba tangu ile event sijakuona tena, unarudi lini? Kwa hiyo amekuwa ni mtu ambaye ana keep in touch sana.
Jembe ni jembe.